Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Hauna hata heshima. Yaani unatusi profesa mzima, mtu ako na heshima zake, alafu unakuwa ngenge. Chama chetu cha UDA kilienda kikaketi chini kikasema hafai, lakini akatuletea kisirani na tulikuwa tunataka kushinda. Akaleta maandamano, akaanza kuimbisha wananchi, no Rigathi no Ruto. Sisi tukaona kwa sababu sisi ni watu werevu na sisi ni watu waungwana, hakuna haja kuvurugana na huyu mtu alafu tushindwe kupata serikali. Mimi nikaenda kuwa waziri, na siku ile mimi niko waziri, mimi sikuvuruga yeye. Wakati ako deputy president, mimi sikuvuruga yeye. Mimi nikaenda kufukuzana na Al-Shabaab. Mimi nikaenda kupigana na bandits huko North Rift. Mimi nikaenda kupigana na cartels ya passport. I was a busy man. I had no time to compete with anyone because I believe hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. What makes a difference is the effort you put in the work that you've been given. Hakuna kampeni ulipigia William Ruto. Wewe ulining'inia, ukakuta watu ya sehemu hii walikuwa wamekubali kuchagua Rais Ruto. Tukaketi kama chama tukasema tungetaka mmoja wetu awe pale kama naibu wa rais, ndio tuone tunawakilishwa katika uongozi. Na wakati chama imeketi, ukajaribu kulazimisha, haukupata hata kura moja. Wananchi wakakataa, viongozi wakakataa, ukaleta furugu, ukaleta maandamano, ukajilazimisha. Baada ya miaka 2 wewe mwenyewe ukajitoa kwa kiti. Kama umeenda kukorofishana, wewe ulipewa kiti kubwa, haujui kukaa na mkubwa wako, haujui kukaa na wadogo wako, unapiga mkubwa wako kwa sababu ya kimbelembele, unapiga wabunge na wale wadogo wako kwa sababu ya kimbelembele. Sasa umekuja hapa, haujatumia kirauni kututafutia barabara hata moja. Hakuna hata classroom moja umejenga hapa. Hakuna mradi wa maji siku ile ulikuwa deputy president uleta hapa. Saa hii unatudanganya tukufuate huko nje, na bado hatujakamua hii serikali tupate ile mambo ambayo tuliahidiwa. Tutakubali jamani? Nyinyi mtakubali?